Katika jiji la Arusha hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuita wakuu wa shule, wala maafisa elimu kata ambao ni waratibu na walimu, lakini tumeita walimu wa kila somo, kila mwalimu aliyefelisha ajaribu kutuelezea vizuri, kwa sababu maajabu ni kwamba masomo yale ya sanaa kama Kiswahili, Kiingereza, history, civics ambao ndio marahisi ndio watu wamefeli zaidi, wakati yale masomo magumu watu wamefaulu. Sasa hali hiyo tunafanya tathmini na kuweka mikakati zaidi, ili kwa sababu huu ni mtihani tu wa mwaka ule, ili wa kitaifa ule, ili tuweze kuonyesha ile hali ya kufaulu kama ambayo tumejiwekea malengo, kwa sababu miundombinu kama madarasa, madawati na kila kitu tushafanya. Kwa hiyo imebaki kazi ya walimu tu kuongeza ufaulu. Sababu kila mwezi au kila miezi miwili serikali kuu inawaletea kadri ya mabachi yao yalivyo. Kwa hiyo issue kwa jiji la Arusha, issue ya maslahi haina nafasi sana, kwa sababu ndio maana hata pale ukuona wakiuliza pale ambapo serikali kuu haijaleta, sisi kama halmashauri tunalipa. Kwa hiyo tunafanya huku na huku ili mradi tu kila kitu kiwe kinaenda vizuri. Na mambo mengi walikuwa wanazungumza ni ofisi na baadhi ya vitu kwenye miezi kama minne iliyopita, yote tumerekebisha. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 280 kurekebisha tu kwenye shule za msingi tu na sekondari, vitu vidogo vidogo. Ni kwamba kila mtu ajiwekee mikakati. Ule mtihani wa kabla ya mtihani wa mwisho unaitwa pre-national examination, kila mtu aonyeshe tofauti kubwa sana, lakini tumekubaliana kwamba kwa wale ambao matokeo yatakuwa sio chanya, basi hatuna namna. Kama ni mkuu wa shule, maana yake inabidi kumshusha cheo, kama ni mratibu inabidi kumshusha cheo, lakini lengo sio kushusha watu vyeo, lengo ni kuongeza ufaulu ili watoto wote wanaosoma katika jiji la Arusha wafaulu na kuwe na jamii na kizazi ambacho kimeelimika katika jiji la Arusha kwa sawasawa kama vile ambavyo miaka ya nyuma kuliko kufelifeli.